Hello, mambo vipi? Kwa jina naitwa Cina, ni wakati mwingine tena. Karibu katika kipindi chetu cha The Hot Court with Cina. Leo nipo na Ali Mbwaga. Huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu College of Informatics and Visual Education UDOM IS. Pia ni mtumishi wa Mungu. Leo nahitaji tujifunze mahusiano, upendo na mapenzi. Biblia inasemaje kuhusu vitu hivi? Ili kuelewa hayo na upande wake wa pili wa mahusiano wa mtumishi wetu, karibu sana sana katika kipindi chetu. Hello, mambo vipi? Kama nilivyokujuza hapo awali, leo nipo na Ali. Nahitaji atuambie kuhusu mahusiano, mapenzi, pia upendo, mtazamo wake kulingana na Bible. Karibu sana katika kipindi chetu. Ali, upendo ni nini?
Naam. Ya upendo kwa mtazamo wa kibibilia tofauti sana na vile ulimwengu umetafsiri upendo. Upendo ni mwitikio wa kutambua thamani ya mtu au kitu na ukaamua kukilinda au kulinda thamani hiyo kwa gharama ya maisha yako. Hiyo ndo maana nzuri zaidi ya upendo, tofauti na vile ambavyo ulimwengu umetafsiri upendo. Tuna tafsiri nyingi, lakini naona hiyo ni among the best.
Okay. Kulingana na upande wa Biblia inasemaje kuhusu upendo? Ongeza kutuelezea kidogo.
Sawa, kulingana na Biblia, kwanza lazima tufahamu kama Mungu ni upendo. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa kulingana na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 na mstari wa 16 pia yanatuambia Mungu ni upendo. Kwa ukisema wewe unamjua Mungu, ni lazima tuone unaweza kupenda, kwa sababu Biblia iko wazi, kama mtu hawezi kupenda, huyo hamjui Mungu.
Okay, asante Ali. Na uhusiano ni nini? Mahusiano baina ya mtu mmoja na mwingine. Ni Bible inasemaje kuhusu mahusiano? Unaweza kutuelezea kidogo?
Okay, hakuna tafsiri ya moja kwa moja kibiblia kutafsiri neno mahusiano, lakini tuna tafsiri ambazo ziko kwenye kamusi zetu za Kiswahili, lakini pia hata tafsiri ya Kiingereza ambayo inaelezea kama the state of being connected, yani ni ile hali ya kuungana. Na tafsiri ambayo mimi nimeipata sasa nzuri zaidi ambayo inaweza kutusaidia kujua maana ya mahusiano ni hali ya kuunganika kunakochochewa au hamasishwa na mawasiliano. Ukizungumza mahusiano huwezi kuacha kutaja kuhusu mawasiliano. Hicho ndicho kiini chake.
Hicho ndo kiini chake. Kwa hivyo unatuelezeaje kuhusu mahusiano ya mwanamke na mwanaume?
Ndiyo. Okay, jambo hili ni jambo pana kuelezea kuhusu mahusiano ya mwanamke na mwanaume kwa sababu ni hatua. Tunaweza kuwa na mahusiano ya mwanamke na mwanaume ambayo hata hayawezi kuelekeza hatua ya ndoa, ikawa tu ni urafiki wa kawaida. Lakini pia kuna wengine, hasa watu ambao wanazo dini za kwao, wana majina wanaitana kaka, dada. Hii ni kwa sababu ndivyo maadili ya dini yanavyotaka. Lakini yako mambo mengi ya kuelezea kuhusu mahusiano ya mwanamke na mwanaume.
Okay, asante sana Ali. Je, kuna uwepo au uwezekano wa kuwepo kwa upendo bila mahusiano?
Ya uwezekano upo. Hii ni kwa sababu upendo sio hisia tu na kuungana na kuhusiana moja kwa moja. Upendo ni maamuzi ya kuamua kuilinda thamani ya mtu, umeitambua na umeamua kuilinda. Na mahusiano ni communicated love. Ukishaweza kuunganisha sasa, au ukishaweza kukutana na watu unaowapenda, mtu unayempenda na ukaungana naye, ukawasiliana naye, hapo ndipo mahusiano hasa yanazaliwa. Kwa hiyo unaweza kupenda, lakini hata usiwe na mahusiano ya moja kwa moja na mtu.
Okay, asante sana Ali. Na kulingana na wakati wa sasa hivi tumeshuhudia kwamba mahusiano mengi sana hasa ya vijana wa rika kuanzia miaka 18 mpaka 30 yanavunjika sana. Unaweza kutuambia mtazamo wako kulingana na ulivyoona wewe kama mtumishi wa Mungu, ni kwa nini mahusiano mengi sana vijana kati ya msichana na mvulana yanavunjika kwa nyakati hizi? Unaweza kutueleza sababu?
Ya, kwa siku hizi chache ambazo zimepita, kama si nyingi, nimejaribu pia kulifikiri hili. Nimegundua jambo moja. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kimeuchanganya ulimwengu hata sasa na hata ulimwengu umejaribu kukivuruga na kimevuruga pia maisha ya vijana wengi Ni jinsi ambavyo upendo unatafsiriwa kwenye jamii yetu. Sio movies, sio nyimbo, sio maigizo kadhalika na vichekesho na vitu vingine vingi vimejaribu kuharibu maana halisi ya upendo. Na maana ambayo tumeiona hasa na vijana wengi wanaweza kuielezea ni kwamba upendo ni hisia fulani, kwamba ni hisia tu mtu anaipata akishavutiwa na mtu, lakini sivyo ilivyo kibiblia. Upendo sio hisia. Upendo ni maamuzi.
Ni maamuzi.
Upendo ni kuamua. Umetambua thamani ya mtu, unaamua kuilinda hiyo thamani bila kujali mazingira yake, hali yake au matukio yake. Hiyo ndio maana halisi ya upendo. Hisia huwa zinabadilika. Kwa hiyo vijana wengi sasa, kwa kuwa wana hiyo dhana kwamba upendo ni hisia, hisia zikibadilika, uhusiano unabadilika. Kwa wengi wanaanza wana moto, kwa sababu hisia waga kweli zinawaka. Anawaka akishamuona binti, ameshamuapproach au ameshazungumza naye, siku moja uhusiano umeanza, wataenda wataenda. As time goes au muda unavyoenda, hisia huwa zinabadilika. Ufahamu ukibadilika, focus ikibadilika au shabaha ikibadilika, hisia zinabadilika. Kwa hiyo hiyo ni sababu pia kwa nini mahusiano mengi yanavunjika, hasa ya vijana wa kiume na wa kike.
Okay, asante sana Ali. Umeongea vyema na nimeelewa ni kwa nini vijana wengi mahusiano yanavunjika.
Ndio.
Na kuna sababu ya mtu anaweza kumpenda mtu kwa upendo wa dhati. Unaona kuna umuhimu wa mapenzi kwenye mahusiano.
Kinachoweza kufanya uhusiano ukadumu ni upendo. Ni upendo, na huo ndio hasa tunaweza kuita mapenzi ya dhati. Upendo wa kweli una nguvu. Nikisoma Biblia kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6, Biblia inasema upendo una nguvu kama mauti. Kama ambavyo huwezi kuzuia siku yako ya kufa, ndivyo ulivyo upendo. Huwezi kuzuia. Huo ukikaa kwenye mahusiano hauwezi kuvunjika. Hauwezi kuvunjika.
Okay, asante sana Ali.
Ndio.
Na ni kwa mtazamo wangu na experience niliyopitia, nimeshuhudia kwamba kuna vijana wengi sana ambao wana upendo wa dhati na mahusiano yao bila mapenzi yanavunjika. Utawashauri nini vijana kama hao?
Vijana ambao wana mapenzi ya dhati au wana upendo wa dhati, lakini
Kwa sababu ya kigezo cha mapenzi hawezi anashindwa kupata kwa mwenza wake, inapelekea mahusiano yao kuvunjika. Unaweza kuwashauri nini vijana hao?
hapo nazungumzia kuhusu mapenzi hasa yapi?
Mapenzi mkaka na mdada wanapokutana katika tendo la ndoa.
Okay, sawa. Nafikiri pia ni muhimu vijana waelewe kwamba upendo na tendo la ndoa ni vitu viwili tofauti. Haimaanishi ukimpenda binti au ukiwa kwenye mahusiano na binti, hata kama ni unamwita mpenzi wako, haimaanishi ni lazima au haimaanishi kupewa tendo la ndoa basi hiyo ndio maana kubwa ya upendo. Huo sio ukweli. Ukweli ni kwamba upendo hauna sababu. Kwa hiyo kama vijana wako kwenye mahusiano, uwe ni binti, uwe ni kijana wa kiume, ukiwa kwenye mahusiano, moja pia ya kipimo cha kupima kama huyu kijana anakupenda, hata kulazimisha kufanya jambo lolote na wala hataenda kinyume na thamani yako, kwa sababu kutaka tendo la ndoa na hamko kwenye ndoa, huo ni uharibifu na ni upotofu.
Uharibifu.
Kwa hiyo ni muhimu tujue kama hiyo sio dalili nzuri ya upendo na ni dalili dhahiri ya tamaa kwamba huyu mtu sasa hakunipenda ila alinitamani.
Asante sana Ali. Okay, asante sana. Nimeelewa kupitia hapo, kuna vitu nimejifunza.
Naam.
Kulingana na mahusiano sasa hivi, bila kumpatia zawadi msichana au mwenza wako kwenye mahusiano kati ya msichana na mvulana, inapelekea kuvunjika pia kwa mahusiano mengi. Yaani mtu asipopewa hela anaweza akapelekea akamwacha mwenzi wake. Pia mtu asipopewa zawadi fulani fulani hivi tofauti na mapenzi, pia inaweza kapelekea kuvunjika mahusiano yake. Unaweza kutuambia mtazamo wako kulingana na Bible kuhusu vitu hivyo? Je, inaruhusu mtu kupewa zawadi au inapendekeza mtu apewe zawadi kutunza mahusiano yao?
Sawa, naomba nielezee hili kwa mtazamo wa kisaikolojia zaidi kwanza kabla ya kusema kuhusu Biblia nini inasema. Ni muhimu pia tufahamu kama kila mtu ana lugha yake ya upendo. Kuna lugha ambayo mimi ninaielewa au kuna namna mimi nikihudumiwa au nikifanyiwa naelewa kwamba ninapendwa, na kuna mwingine akifanyiwa vile ambavyo mimi nikifanyiwa naelewa napendwa, yeye hata haelewi kama anapendwa. Na nilikuwa namsikiliza mwalimu mmoja wa saikolojia anaitwa Gary Chapman, Yeye ameeleza kama kuna lugha tano za upendo na kila mtu anazungumza lugha ya kwake. Kuna mwingine yeye kwake zawadi anaitafsiri kama ni upendo mkubwa. Kama unampenda lazima utampa zawadi. Hiyo ni tafsiri rahisi ya mtu anayoweza kuielewa. Na mwingine yeye kwake anachotaka sio zawadi. Ukimletea zawadi hata ashtuki, lakini ukimpa muda, anapenda awe na muda wa pamoja na wewe, mpige story, akwambie yani kila kitu ambacho siku hiyo amepitia, akueleze kwamba siku yangu imekuwa hivi. Ule muda tu wa kumsikiliza kwake anakuelewa kwamba kwa kweli anapendwa. Na mwingine yeye swala lake ni anapenda kila anapokuwepo mahali na wewe uwepo. Anapenda uwepo wako. Kwa kuna mambo mengi lakini hayo ni machache, nitaelezea tu hayo, lakini tunatofautiana lugha.
Okay, asante. Huo ni upande wa kisaikolojia. Unaweza kutuambia kulingana na mtazamo wa Biblia?
Yeah. Kwa mtazamo wa Biblia, jambo la kwanza kabisa, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema Mungu alitupenda akamtoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Na hapa ndipo hasa tafsiri ya upendo pia inaweza kupatikana. Unaweza kutoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa.
Asante sana.
Yeah.
Nashukuru sana mtumishi. Pia ni ukurasa gani katika Biblia unaeleza zaidi mahusiano na mapenzi katika msichana na mvulana? Na ukurasa huo ni upi? Ungeweza kutuelezea kidogo ili watu wapate na reference, na ungetueleza kidogo unahusiana na nini au unasemaje?
Sawa, yako maandiko mengi ambayo yanaelezea hasa ukaribu kati ya msichana na mvulana, lakini kitabu ambacho kimeonekana ni mahiri sana kuelezea mambo ya mahusiano, mapenzi, ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Kina mambo mengi kuhusiana na romantic relationships. Kwa hiyo hicho ndo kitabu pekee ambacho nimekiona kwenye Biblia kimeeleza sana mambo hayo, hasa mahusiano ya kimapenzi.
Okay, asante sana. Ungeweza kutuelezea kwa kidogo unasemaje ili mtu aweze kuelewa kwa undani kidogo?
Okay, nitatoa reference moja, kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6. Biblia inasema nitie kama muhuri moyoni na kama pete kidoleni, kwa maana upendo una nguvu kama mauti na wivu wake ni mkali kama ahera. Hiyo ni paraphrasing, kwa hiyo unaweza ukaangalia hilo andiko, lakini huo ndio uzito wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Upendo una nguvu kuliko au kama mauti.
Asante sana. Upendo una wivu. Nimeelewa hilo neno na nimeishika. Asante sana. Unaweza kutueleza ni jinsi gani au ni njia gani mtu anaweza kuzitumia ili kuweza kumpata mwenza sahihi?
Hakuna njia moja ya kumpata mtu sahihi, kwa sababu tunatofautiana mazingira, tunatofautiana uwezo, tunatofautiana pia shabaha. Kila mtu ana shabaha au ana lengo la kuishi, na ninakokwenda siko unakokwenda sina, lakini pia sivyo atakavyokwenda mtu mwingine. Kwa sababu hiyo tutatofautiana sana njia za kumpata mtu sahihi kwenye maisha. Unaweza kufikiri wewe ukiwa chuo ni mahali sahihi sana pa kumpata mtu sahihi kwa sababu pia ya lengo la maisha yako.
Mm?
Lakini kuna mtu mwingine anaweza asione kama chuo ni mahali sahihi kwa sababu anaona anakokwenda bado ana safari ndefu. Akianza uhusiano hapa hana uhakika wa kuimaliza hiyo safari ya mahusiano. Kwa hiyo hakuna njia moja, kila mtu ana njia yake, lakini hata huku kwetu au kwenye dini yetu ya Kikristo hatufundishwi njia moja, kwa sababu pia tunaamini Mungu hana njia moja ya kukupa mtu sahihi.
Mhm. Sahihi.
Kweli utaomba kama Biblia inavyosema, kama nyumba na mali mtu anapewa, ni urithi, mtu anapewa na baba yake na wazazi na ndugu, lakini mke mwenye busara mtu anapewa na Bwana. Lakini huyo hatusemi anapewa na Bwana kwamba anashushwa kutoka mbinguni, lakini kinachozungumzwa hapa, mke mwenye busara anatokana na maadili yanayoeleza hasa kukaa kama Mungu anavyotaka.
Okay. Okay, asante. Kwa hivyo unamshauri nini kijana ambaye amevunjwa moyo, kijana ambaye anategemea kuingia kwenye mahusiano? Unamshauri nini afanyeje hatua ya kwanza hapo alipo?
Okay, jambo la kwanza atulie, ajipe muda. Kama anajua kabisa ameumizwa na ametoka kwenye relationship hapo nyuma, kwanza atulie, atulie. Time heals, muda huo unatibu. Akishatulia na amepata uhakika kama majeraha yake yote yameisha, Anaweza sasa kutoa nafasi ya kuingia kwenye uhusiano mwingine kama anaona muda wake wa kuingia kwenye mahusiano umefika. Sithubutu kuingia kwenye mahusiano kama bado ana vidonda vya mahusiano yaliyopita, kwa sababu vidonda huwa baadaye vinatoa harufu. Utaingia kwenye mahusiano mapya, vile vidonda akikufanyia yule mpya jambo lolote, kwa sababu kila binadamu anakosea, akikufanyia jambo lolote kama kawaida yake au binadamu akakukosea, unaweza ukaunganisha na makosa ya mtu aliyepita na ukampa adhabu ambayo hakustahili. Kwa ukiona umeumizwa, jipe muda, tulia, relax.
Hakustahili kweli.
Maisha haya yapo na mahusiano yapo, lakini pia watu hawajaisha. Kujipe muda, tulia, na muda huo ukisha kutibu, ukiona uko sawa, unaweza ukaingia kwenye mahusiano mapya.
Okay, asante sana Ali. Na hapo mpaka hapo kuna vitu fulani nimevipata ambavyo sikuwahi kuelewa. Huyu aliomba kitu na kimetokea jinsi alivyopata.
Na
Kuna umuhimu wa kumuuliza mtu maswali fulani au vitu fulani kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano, au mtu aanze kwanza kuingia kwenye mahusiano ndo muelewe mwenza wake. Unaweza kutueleza vitu hivyo kidogo?
okay. Na nafikiri kuna hatua kadhaa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Tuingie kwenye ndoa kama ajali. Ndoa sio ajali, ndoa ni maamuzi, ndoa inapangiliwa, ndoa ina maandalizi. Kwa kuna hatua ambazo ninaweza kuzisema. Hatua ya kwanza ambayo ninaifahamu kabla ya kuingia kwenye ndoa ni hatua ya urafiki. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Kwenye hii hatua kunakuwa hakuna nia yoyote inayoweza kusemwa kuhusu ndoa, ila ni hatua ya kufahamiana. Unafahamu huyu jina, anaitwa nani, anatokea wapi, anaishije, tabia zake nyingi unaweza ukazifahamu kwenye hiyo hatua ya urafiki. Na hiyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Ukishakuwa na rafiki, ni muhimu usome tabia zake zote. Sasa hapo unaweza ukauliza maswali yoyote, lakini hayo maswali lazima yawe kwenye muktadha wa urafiki, ili mtu asije akakushtukia, kwa sababu kuna maswali unaweza ukauliza au ukaulizwa ukagundua kabisa haya maswali yanakotaka kunipeleka, naona bado sijajiandaa kwenda huko.
Okay. Sipo.
Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ya uchumba. Hii sasa ni baada ya kujiridhisha, kwa sababu uchumba ni karibu sana na ndoa. Ni baada ya kujiridhisha kwamba sasa tabia zake, huyu mtu tunaendana, nimeshaona familia yake ikoje, maisha yake yakoje, na vision yake au ndoto yake ni nini, ninaweza kumudu kuishi naye. Baada ya hapo una propose, unaanza uhusiano wa uchumba.
Leo tumejifunza mambo mengi, nimejifunza mambo mengi hasa ya upande wa Biblia, pia kisaikolojia na mtazamo wa mtumishi. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya The Hustle Life na Ali Mbwaga. Ili kuendelea kufahamu upande wake wa mahusiano, endelea kuwa nasi. Hello, karibu katika sehemu yetu ya pili ya The Love Life na Ali Mbwaga. Ili kufahamu sehemu yake ya mahusiano, upande wake wa pili wa mahusiano, endelea kuwa nasi. Ali, upo kwenye mahusiano?
Na hapana,
Kwa nini haupo kwenye mahusiano?
ni kwa sababu sijaamua bado kuingia.
Hujaamua kuingia, kuna kitu fulani ushakupitia ndio maana hujaamua kuingia?
Asivyo, ingawa kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yakitokea kwenye safari. Unajua mimi ni mwanaume, kuna mambo mengi yanatokea, lakini sina historia ya mapenzi ambayo naweza nikaisimulia.
Okay. Ushawahi kumpenda mtu?
Ya, nimewahi kumpenda mtu?
Ulimfuata ukamweleza?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo.
Kwa nini ukumfuata ukamweleza?
Hii ni kwa sababu maamuzi yangu hayategemei sana vile ninavyohisi kwa muda huo. Kwa hata nikimpenda mtu huwa lazima nijiridhishe ikiwa hisia zangu hizi ni za uhakika.
Kwa hivyo,
Kwa sababu hiyo, kila nilipokuwa nikifikiri kama nimempenda mtu, nikijifanyia analysis nagundua bado muda wangu wa kuingia kwenye mahusiano haujafika.
Kwa hivyo hukujiridhisha kupitia yeye kwamba huyu si mtu sahihi.
Hapana, huwa tu najipima mimi mwenyewe, ndio kipimo changu. Huwa naangalia mahali napaswa kuwa na pia mahali nilipo, kwa sababu siwezi kuanzisha safari ambayo sina uhakika wa kufika ninakokwenda.
Okay. Inawezekana hakuwa mtu sahihi.
Inawezekana pia, lakini sina uhakika.
Okay. Na unategemea ungependa kitu gani utakapoanzisha safari yako rasmi ya mahusiano?
Kitu ambacho ningependa, kwanza nahitaji kupata mtu sahihi.
Hilo ndo jambo kubwa kabisa. Na nafikiri kwangu mimi Mungu huwa ni namba moja kunisaidia kumpata mtu sahihi, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni fumbo tata. Unaweza tu kumpima mtu kwa nje vile anafanya, lakini kuna siri nyingi kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo ninamhitaji sana Mungu kunisaidia kumpata mtu sahihi na bila kutegemea sana akili zangu. Najua ziko mbinu nyingi, ujanja ujanja mwingi upo, unaweza ukafanya vile unavyojisikia, lakini ndoa huwa ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo ukiingia huko sasa, kama ulikosea step, ni majuto yako mpaka unakufa.
Okay. No.
Unamhitaji sana Mungu, na hiki ndicho ambacho nakifanya. Namuomba Mungu anisaidie mimi kwanza niwe mtu sahihi, Mungu anitengeneze na Mungu anisaidie kwa kweli. Tabia ambazo najua kabisa hizi hazitakiwi kabisa nikiingia kwenye ndoa sipaswi kuwa nazo. Hata kile kitu kidogo kwa kweli sitaki niwe nacho ambacho najua kabisa nikiingia kwenye mahusiano kitaleta shida.
Okay, asante sana Ali.
Na
Na unaweza kutueleza kwamba ni kigezo gani utakachokitumia wewe kuingia kwenye mahusiano na ni mahali gani sahihi ambapo wewe kwa mtazamo wako kama mtumishi unaona ni sehemu sahihi kwa upande wako kupata mtu sahihi? Unaweza kutueleza ni sehemu gani?
kuna mambo mengine ni confidential, na huwa nafikiri hayapaswi kusemwa. Kwa hiyo mimi nafikiri vigezo vyangu sitavisema hapa, sababu kuna watu wengine wanaonitazama wanaweza kuvichukua hivyo vigezo na vikawa kama ikawa story.
Njia.
Kwa naomba tu nisiviseme.
Okay, sawa.
Lakini upendo hauko hivyo. Upendo huwa unatafuta faida ya wengine, unajali kulinda heshima ya wengine. Upendo uko tayari wewe upate aibu, mwenzako apate heshima mahali alipaswa yeye apate hiyo aibu. Huo ndio upendo hasa. Kwa hilo ndilo ambalo nimesoma leo.
Okay, asante sana Ali.
Yeah.
Mpaka hapo tumefikia sehemu yetu ya mwisho ya The Love Life na pia sehemu yetu ya mwisho ya kipindi chetu cha The Hot Court with Cina. Asante kwa wewe ulionisikiliza toka mwanzo wa kipindi hichi mpaka wakati huu. Asante kwa timu nzima nyuma ya kamera. Kumbuka kusubscribe channel yangu ili usiweze kumiss kipindi kijacho. Unaweza kunifollow katika Instagram account yangu natumia Alpha Zulea. Unaweza ukalike ukurasa wangu wa Facebook unaitwa Nac Media Official. Until next time, bye bye.